South Africa alikuwepo dada mmoja ambaye yeye alikuwa anafanya shughuli ya kuuza mwili akiamini ya kwamba ndiyo kazi ambayo itamwezesha yeye kuweza kukidhi mahitaji. Na hapo ni kwa sababu pia alikuwa na familia, aliolewa takriban mara mbili nzima, lakini kwa sababu fulani fulani za mazingira hayakwenda sawa, hivyo akaweza kuachana na mpenzi wake wa kwanza, akaja wa pili akaachana naye, na kila mpenzi mmoja alimzalisha watoto wawili wawili, jambo ambalo lilimfanya kuwa na wakati mgumu sana. Hivyo akiwa anaendelea na shughuli zake ya kuuza mwili, akawa anapata wateja tofauti tofauti, anaingia nao katika guest moja ambayo sitoweza kuitaja, lakini pia hata kituo ambacho ametolea ushuhuda sitoweza kukitaja pamoja na jina lake. Ikawa ni mara kwa mara anaendelea kufanya shughuli yake hiyo ya kuuza mwili, lakini wiki moja kabla hajaachana na hii kazi ya kuuza mwili wake, alipata mteja ambaye ni tajiri, ambaye alikuwa anamiliki gari ya kifahari inayojulikana kama Mercedes Benz, ambayo iliwasili hadi katika maeneo yale, na moja kwa moja huyu mtu alitoka, na siku hiyo alikuwepo na appointment naye huyo dada. Basi kama ilivyo kawaida ya uteja wa masuala haya ya kuuza mwili na nini, siku hiyo akaspendi naye usiku mzima, akawa amelala naye. Lakini wakati wa kuondoka kijana yule asubuhi, ni kwamba alimlipa fedha kidogo sana. Kikawaida alikuwa anazoea randi hadi 1000, lakini siku hiyo alipewa randi 300, mpaka yeye mwenyewe akashtuka na akashangaa, kwa tajiri kama huyu niliyempata kweli ananipa kiasi hichi cha fedha, mbona ni kidogo sana? Basi yeye kwa akili yake akajua ya kwamba kwa sababu ni mteja wake wa mara kwa mara hakuna ubaya, ni kwamba siku zinazofuata basi ataweza kulipa kiaina aina, ama tunasema kufidia. Lakini binti hakujua kitu kimoja, huyu mtu alimlipa hiyo pesa ambayo ilikuwa ni kidogo kuliko kiasi ambacho ni kawaida kulipa siku zote. Lakini siri ni kwamba kijana huyu alikuwa amejiunga na kakikundi kadogo kamoja kati ya matawi ambayo wanamiliki utajiri kwa siri na wanaendesha maisha yao ya utajiri kwa siri kwa kupitia kuuza nafsi za watu, kutoa kafara. Sasa kijana huyo ni kwamba asubuhi alivyoamka alichukua hereni mojawapo ya binti, na yule binti kwa sababu alikuwa hawezi kugundua na hakuweza kufuatilia sana ya kwamba katika sikio lake kuna hereni ambayo ni moja, kumbe kijana huyo alichukua hiyo hereni ili waweze kumnasa vizuri huyo binti na nafsi yake waweze kuichukua. Moja kwa moja kile kiasi ambacho alimlipa binti ni kwamba kilikuwa ni kiasi ambacho amenunua nafsi yake. Ni kwamba hicho kiwango kilikuwa kimeshapangwa katika kundi lake ya kwamba pindi ambapo unaenda kumtembelea huyu binti, basi kuna hela ambayo tumeshaiandaa kwa ajili ya kufanya hivyo. Hivyo nenda mpelekee binti, mlipe, kisha shiriki naye tendo, alafu chukua hereni zake uweze kuzileta huku katika hili kundi ili tuweze kuchukua nafsi yake. Basi akawa amefanya hivyo. Kwa bahati nzuri binti ni kama alikuwa ni mtu mwenye bahati, Mungu alikuwa anamhitaji zaidi. Aliweza kusikia katika kanisa moja hivi ambalo linaendeshwa na pasta mwenye nguvu ambaye anamiliki moja kati ya ministry kubwa sana hapo South Africa inayojulikana kama Hallelujah Ministries International. Pasta mwenyewe anaitwa Alif Lukau, ambaye amekuwa akifanya huduma za kusaidia matatizo ambayo yanakuwa ni magumu, huku akitoa utabiri ambao unakuwa umenyoka usio wa kupindapinda, yani ana uwezo wa kufahamu kila kitu kukuhusu. Basi kwa bahati iliyo njema ya kwamba binti huyo aliweza kuingia katika hilo kanisa, huku huduma za kimaombi zikiwa zinaendelea. Kwa bahati nzuri pasta akiwa katika mazingira yale ya kiroho akimtafakari Mungu, akaweza kupewa taarifa ya kwamba katika kanisa lake kuna mtu ambaye ameingia katika tatizo na nafsi yake ameweza kuiuza pasipo kuweza kutambua. Moja kwa moja pasta aliweza kumwita binti, binti yule akawa ameenda mbele, kisha pasta akaanza kumpa utabiri kuhusiana na alichokifanya nyuma na maisha yake kiujumla. Moja kwa moja akamweleza ya kwamba kuna tukio ambalo naona umelifanya iliyopita kabla ya kuwasili hapa. Shughuli unayoifanya ni 1 2 3, ni mtu ambaye unajiuza, unafanya shughuli ya kuuza mwili. Kisha akamwambia kwamba mimi silaumu hiyo shughuli unayofanya, bali kuna kitu ambacho katika hiyo shughuli ambayo unaifanya kuna jambo lisilo la kawaida limeweza kutendeka kwako na hauwezi ukafahamu. Basi akampa mafunuo Akamwelezea jinsi ilivyokuwa na huyo kijana alivyowasili na kushiriki naye, kisha akamkumbusha kwamba je, unakumbuka ya kwamba baada ya kuondoka kijana huyu kuna hereni yako moja hukuweza kuiona? Basi yule binti akakiri ya kwamba ni kweli aliweza kufanya hivyo usiku mzima pamoja na huyo kijana, lakini pia alivyoamka kweli kuna hereni yake ya kuweza kuiona. Hivyo yeye alijua ya kwamba labda huenda imepotea katika mazingira ambayo yeye mwenyewe hakuweza kutambua, labda ni usiku kwa usiku. Basi pasta akamwambia kwamba una bahati sana kwa sababu nafsi yako ilikuwa inachukuliwa. Huyo mteja wako alikuwa amezoea kukulipa vizuri sana, lakini siku hiyo alipunguza kiasi na akakulipa hela ambayo hata wewe mwenyewe uliweza kushangaa. Binti akakiri ni kweli jambo hilo limeweza kufanyika, amelipwa kiasi kidogo sana cha fedha kuliko ilivyo kawaida. Hivyo pasta katika maono akaweza kumwambia kwamba huyo kijana jina lake ni fulani fulani, akataja jina, akamwambia anatokea katika kikundi fulani. Hivyo alikuja kwako siku hiyo, ilikuwa ni siku maalum ambayo alikuja kutekeleza mission maalum ambayo alikuwa ametumwa na watu wa kundi lake. Hivyo alikuja kwako, sio kwamba alikuja kama mteja siku hiyo, alikuja kununua nafsi yako, kwa sababu wao kazi yao ni kutoa nafsi za watu ili waweze kuendesha maisha na kumiliki utajiri. Ndipo binti akashangaa na akajikuta akitokwa na machozi kwa kile ambacho kimeweza kutendeka na jinsi ambavyo ameponea ponea katika hilo swala. Basi kwa imani pasta aliweza kumwombea, akamwepusha na hilo jambo, lakini kile kikundi akaweza kuona pia kuna mtu pia mkubwa ambaye anahusika na huwa wanamuonaga sana kwenye TV. Akasema atakachokifanya ni kwamba atakwenda kuteketeza ile hereni ambayo imechukuliwa ama imekwenda kuwakilishwa kule kama moja ya kiambatanishi cha kuweza kuichukua nafsi yako. Lakini pia na yule ambaye amekufanyia hivyo moja kwa moja naye anakwenda kuchomwa moto ambao Mungu atautuma kwake pindi ambapo atamfanyia maombi binti yule. Basi binti akawa ni mtu mwenye bahati, akawa amepona katika hilo swala, lakini siku hiyo hiyo ikawa ni siku ambayo alikubali kuokoka na akaachana kabisa na hiyo kazi. Lengo la stori kama hii sio kupiga tu stori ama kuhadithiana vitu ambavyo havipo katika uhalisia wa mambo. Ni kitu cha kweli kabisa, unaweza ukafuatilia kwa majina hayo ya pasta niliyoyataja na hiyo ministry ama hilo kanisa nililolitaja, unaweza ukapata na ukauona huo ushuhuda. Swala ambalo nataka nikwambie ni kwamba tunaishi katika dunia, kuna vitu ambavyo wewe kwa macho yako unaweza ukaona ya kwamba viko sahihi, ukawa ni mtu labda umejirahisisha, unaruhusu kila mtu kucheza na mwili wako. Wewe unachoangalia ni pesa, ama unachoangalia upate mahitaji yako ya kila siku ili mambo yaende, labda kwa sababu umeachiwa mazingira magumu, labda una familia ama una watoto, eti kwa sababu ya watoto basi ukafanye shughuli kama hiyo. Lini kupitia shughuli kama hiyo utakuja kuwa tajiri? Nani alishasema ya kwamba kupitia shughuli ya namna hiyo utakuja upate maisha ambayo yatakuwa ni makubwa? Ni kitu ambacho hakipo na hakiwezekani, bali inakuwa ni kupoteza muda. Hivyo tambua kwamba kuna watu ambao wanatumwa na shetani kwa ajili ya kufuatilia na kutafuta damu kwa njia ya aina yoyote ile na kutoa nafsi za watu kwa aina yoyote ile kwa njia yoyote ile. Hivyo binti kama huyu nafsi yake ni kwamba ilikuwa ichukuliwe ikafanye kazi, wamtoe kafara ili wao waendelee kula pesa, waendelee kuenjoy maisha ya hapa duniani, waendelee kuendesha magari mazuri, wa shine. Hivyo tambua ya kwamba sio kila mmoja anayekuja kwako mwenye pesa anayetumia pesa yake katika mazingira ya namna hiyo ya kununua ama kumaliza haja zake za kimwili, ni kwamba anakuwa ni mtu ambaye hiyo pesa amekosa pa kuipeleka, hivyo anakuja kujinufaisha kwako. Hapana, unakuta huyu mtu yuko katika mission maalum, ama ametumwa, ama ndiyo kazi yake, anafanya hivyo ili aweze kuendesha maisha, kuchukua nafsi ama kuiba nyota, ili apeleke katika vikundi ambavyo pengine vinaishi katika mazingira hayo ya siri. Wewe unakuwa na imani ya kwamba huyu mtu tumelala naye, hivyo hii pesa aliyonipa ni malipo ya tendo. Kumbe unakuta ipo mission maalum ya siri ambayo anaifanya, nia na lengo ni wewe baadaye kuja kuchukuliwa. Inaweza ikawa ni nyota ama inaweza ikawa ni kutolewa nafsi yako. Unakuja kukuta mambo yako hayaendi, ama unakuja kukuta familia pia imeingia katika matatizo, kumbe sababu na chanzo ni wewe. Unaweza ukashangaa haupati mtu wa kuweza kutulia naye, hauolewi, maisha yako ya mahangaiko, shida hazikuishii, kila ukipata pesa haifanyi kitu cha maana, tayari imekwisha yeyuka katika mikono yako. Kwa hiyo tambua ya kwamba shughuli ya kucheza na mwili wako sio nzuri. Ni vyema ukamtumikia Mungu na Mungu naye atakusaidia. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye Utajikita vizuri katika misingi ya kidini. Kama ni Muislamu, basi amini katika Allah, amini katika Mtume Muhammad, lakini pia kama ni Mkristo, amini katika Yesu, amini katika Mungu. Mambo yatakwenda vizuri. Haina haja ya wewe kuweza kutumia mwili wako kama sehemu ya kujipatia maslahi, fedha au kipato. Ni kitu ambacho kinakufanya thamani yako inashuka, lakini pia unaonekana kama vile mtu usiyejitambua au kujielewa ya kwamba ni nini ambacho unakuwa unakifanya. Lakini pia unahatarisha hata mazingira ya familia yako, kwa sababu mtu ambaye anakuwa ni mshirikina, kama akiweza kutumia nafsi yako katika mazingira hayo, ana uwezo pia wa kuunganisha hata familia yako kama hawajasimama vizuri katika mazingira ya kidini, moja kwa moja ikawa ni tatizo. Kwa hiyo tuhakikishe tunajitunza, tumwamini Mungu aliye hai, kila kitu kitakuwa sawa na mambo yataenda vizuri na yatanyoka, kwa sababu kazi ambayo inakuwa ni ya kujificha kama kujiuza ni kazi ambayo mtu unakuta anajificha ficha sana. Hizo ni kazi ambazo ni haramu, hazitakiwi. Pia ni kazi ambazo unahatarisha maisha yako. Kuna magonjwa, kuna maradhi na mambo mengi ambayo yanaweza yakaja kuwa ni tatizo hapo mbeleni. Ukahitaji kutulia, uwe na familia, uwe na maisha, lakini ikashindikana kwa sababu ulichokifanya tayari kimekuharibia. Lakini pia maisha ambayo wewe unatamani kuyaishi, basi kuna watu wanaishi kupitia wewe. Ina maana wanatumia nyota yako katika kuishi, wanatumia nafsi yako katika kuishi, wewe unakuwa hutambui. Hii ni DMENDTV. Binya subscribe button, share, like, comment, uweze kukutana katika funzo lingine. Mambo ni mengi sana, tutaendelea kujuzana kadri jinsi Mungu anavyotupa nafasi.